Urusi inasema matumizi ya makombora ya masafa marefu ya Marekani dhidi yake na Ukraine yatasababisha majibu yafaayo na yanayoonekana. Shambulio kama hilo ndani ya ardhi ya Urusi litawakilisha ushiriki wa moja kwa moja wa Marekani na satelaiti zake katika uhasama dhidi ya Urusi, taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ilisema. Rais Joe Biden aliidhinisha matumizi ya makombora kushambulia shabaha ndani ya Urusi katika mabadiliko makubwa ya sera ya Marekani miezi miwili kabla ya yeye kuondoka ikulu ya Marekani. Haijabainika iwapo mrithi wake Rais mteule Donald Trump alishauriwa au iwapo atashikilia uamuzi huo baada ya kuahidi kumaliza vita vya Urusi na Ukraine. Ukraine imekuwa ikitumia makombora ya Marekani yenye uwezo wa kufika hadi kilomita 300 maili 190 pamoja na makombora ya Ufaransa na Uingereza ya Storm Shadow ya masafa marefu. Lakini washirika hao wa magharibi waliizuia Kiev kushambulia ndani ya Urusi kwa makombora hayo. Uamuzi wa Biden wa kuondoa kikwazo hicho kwa upande wa Marekani umekuja wakati ambao vita hivyo vinaingia siku yake ya 1000 hii leo. Hii ni TMC News Updates kimataifa. Mimi ni Agnes Peter. Endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozipakia hewani.